Koroma haliwi nazi hata likikatika, sigombane na mkwezi japo akikasirika. Mzoea udalali hawezi kazi ya duka, yangu mimi kukupa habari bila kupaparika. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafet wa Mipango. Nazungumza nawe kutokea Estadio di Benjamin Mkapa. Ni hapa Lupaso, katika uwanja ambao umebeba na kuhifadhi historia ya aliyewahi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu ya tatu, Mheshimiwa hayati Benjamin William Mkapa. Yeye ametutoka, lakini bado tunaendelea kuenzi na kuhifadhi historia yake. Jina lake tunaendelea kulitaja kila leo kupitia mchezo wa mpira wa miguu. Leo ni katika mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara hapa Lupaso. Wananchi Dar es Salaam Young Africans wanaingia vitani kukipiga dhidi ya maafande wa Ruvu Shooting Stars. Mchezo namba 164. Mchezo ambao unataraji kuwa na rekodi ya aina yake kama zitafanikiwa kuwa kama ambavyo wengi wanataraji ama wanafikiri inaweza kuwa hivyo, kwa sababu ni mchezo ambao mara ya mwisho kukutanisha timu za aina hii kuna mmoja aliyeko juu alipoteza, nikimaanisha kwamba aliyeko kileleni na aliyeko chini wanakutana kwa mara nyingine tena. Mara ya mwisho aliyeko kileleni kukutana na aliyeko chini ilikuwa ni Novemba 29 mwaka 2022, pale ambapo wananchi hawa hawa Dar es Salaam Young Africans walikutana dhidi ya Ihefu, na mchezo huo ulitamatika kwa Dar es Salaam Young Africans kupoteza magoli 2-1. Leo tena Yanga anakwenda kukutana na mwingine anayeburuza mkia katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ihefu baada ya kupata matokeo yale waliibuka na sasa wako katika nafasi za juu kidogo. Leo itakuwa namna gani? Ruvu Shooting wako kwenye mkia wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, japo naamini kwamba haiwi mpaka pale tutakaposhuhudia dakika 90 zitakapokwenda kutamatika nani ambaye atakwenda kupata matokeo. Lakini rekodi nyingine ni namna ambavyo wananchi Dar es Salaam Young Africans ikitokea wakapata matokeo ya ushindi katika mchezo huu watafanikiwa kufikia rekodi ya Azam FC ya michezo 8 mfululizo kupata matokeo, ambayo Azam walifanikiwa kuiweka msimu huu michezo hiyo 8 mfululizo kabla ya kwenda kupoteza ama kutoka sare kwenye michezo miwili ya kanda ya Ziwa na baadaye kuja kupoteza walipokutana na wananchi Dar es Salaam Young Africans. Itakuwa mechi ya namna gani ndicho ambacho tunakisubiri. Nikwambie tu kwamba mara ya mwisho kama ambavyo nimekujuza kwamba kupoteza alama ni mchezo wa Novemba 29 pale ambapo walikutana na Ihefu, na mchezo huo ulitamatika kwa Yanga kupoteza magoli 2-1. Baada ya hapo Yanga hawajawahi kutoka hata sare kwenye michezo ambayo ilifuata. Ni michezo gani ambayo walicheza? Nikukumbushe tu kwamba baada ya Novemba 29 walikwenda kukutana Disemba 4, walicheza dhidi ya Tanzania Prison wakafanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0. Baadaye wakacheza dhidi ya Namungo kule Ruangwa mkoani Lindi wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 kabla ya kwenda kukutana na Polisi Tanzania na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-0. Baadaye Coastal Union magoli 3 vivyo hivyo kwa 0. Lakini kilichokuja kufuata ni mchezo uliofuata dhidi ya Azam FC wa Disemba 25, siku ya Christmas ambao wengi wataikumbuka hivyo. Wananchi walifanikiwa kupata ushindi wa magoli 3-2. Baadaye wakacheza Disemba 31 na Mtibwa Sugar pale Manungu wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Baada ya hapo walikwenda kucheza mchezo wao wa Januari 16 ambao walicheza dhidi ya Ihefu na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Leo wanaingia vitani tena Januari 23 ya mwaka 2023, Jumatatu tena wanaingia vitani. Itakuwa mechi ya namna gani ni jambo ambalo tunasubiri kwa wakati huu. Lakini kama ambavyo nimekujuza kwamba Yanga wanaingia katika mchezo huu wakiwa kileleni, wakati Ruvu Shooting Stars wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa mkiani mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, wakiwa wamepata ama wamejivunia alama zao 14 pekee baada ya michezo 20. Leo wanakwenda kucheza mchezo wao wa 21. Moja na sehemu ya ratiba ya siku hii ya leo, mchezo ambao uko vitani kwa wakati huu ninavyozungumza nawe, Singida Big Stars wako nyumbani katika uwanja wa Liti kukipiga dhidi ya Azam FC. Inaweza ikawa mechi fulani hivi ya kisasi kutokana na kile ambacho kilitokea kule visiwani Zanzibar, lakini mpaka wakati huu ninavyozungumza nawe, Singida wanaongoza goli 1-0, goli la kwake Bruno Gomez kwa mkwaju wa free kick ambao ulikwenda moja kwa moja kimiani. Dakika 90 zitatamatika kwa namna gani? Yote kwa yote tunasubiri, lakini hapa Benjamin Mkapa tunasubiri show ya kwake Stephane Aziz Ki na mwalimu wake Profesa Mohamed Nasreddine Nabi watakapokwenda kuumana dhidi ya vijana wanaosimamiwa na Masau Kuligabwire kwenye idara ya habari, ambaye yeye amesema nyie si mna Musonda au Musondo, basi leo atakwenda kuwachezeshia ngoma ambayo hamtaamini kitakachokwenda kutokea hapa Benjamin Mkapa. Tunachosubiri sisi ni zile dakika 90 zituonyeshe yupi atasimama na nani, Nani atasimama vizuri? Kwa sababu Ruvu wanasema hawahitaji kucheza vizuri, wanahitaji kupata matokeo, wakati Yanga wanataka kucheza vizuri na kupata matokeo kwa wakati huo huo mmoja. Itakuwa namna gani? Tusubiri pira popcorn ama pira la maafande Ruvu Shooting Stars. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafeti wa Mipango. Asante, naendelea kusalia nasi kwa sababu letu kubwa ni baada ya dakika 90 tutakapokuletea taarifa nyingine baada ya mchezo huo.